Coach of the month, player of the month. Simba anashinda mechi zake vizuri tu na clean sheet nzuri tu. Hebu hizo player of the month mpeni kocha Fadlu Davids. Ikiwezekana kama ameshinda hata miezi minne mfululizo au mitatu, mpeni, ni haki yake, kwa sababu timu haifungwi. Timu ina possess vizuri, timu inashinda ugenini tena, sio anashinda nyumbani. Hao wengine mnawapa anashinda nyumbani viwanja vyao ambavyo hivyo wanajua wenyewe wamefanya nini. Lakini sisi tunaenda ugenini tunamtafuna mtu tatu, hatujawahi kufungwa hata mechi moja ugenini. Ushanifahamu? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupewe hizo tuzo tunazostahili. Watu wanakuja kudauti, Ateba kwa nini kapewa tuzo nini? Ile ni anastahili, mtu kaeka chuma mbili na ka assist moja. Kwa hiyo niwaambie tu, Simba Sports Club tumejipanga. Safari hii hatutaki kucheka na mtu. Safari hii na pia niwape nyepesi nyepesi, bungeni sisi tumeitwa.
Leo Simba ndani ya bunge la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni kitu ambacho cha thamani, yani ni kitu ambacho cha thamani vibaya mno.
Kitu kimezidi kuwavuruga kabisa wananchi.
Hatari sana.
Kuona Simba inabebwa.
Wewe ukiitwa bungeni maana yake shilingi yako imezidi thamani.
Ile kitu baada ya Simba kuingia bungeni.
Unajua kwa sababu gani tumeitwa?
Baada ya Simba kuingia bungeni, dakika chache tu ndo Ally Kamwe akwambia acheni kumbeba kolo mgongoni.
Bovu likamtoka. Ndio maana
Nasema Simba inabebwa vipi sasa?
ni kukosea adabu.
Nchi nzima sasa inambeba Simba, sio hata kwenye mambo ya football, kwamba hata kwenye mambo ya viongozi wa nchi nao wanahusika kumbeba Simba mgongoni.
Ni kukosea adabu ligi yetu, kwa sababu sisi Simba kwenye Bunge Cup tumeshinda, tumempiga mtu goli 4. Wabunge wao tumewapiga goli 4. Ukija kwenye upande mwingine wa sisi tumetoka zetu kule tu, tumekuja kupiga picnic pale Dodoma ili tuende Manyara. Bunge ikaona timu kubwa imekuja Dodoma, kwa nini tusiialike? Alafu hii ni timu ambayo inatupa heshima, imetupa heshima na inaendelea kutupa heshima. Maana yake imetupa heshima ya ligi yetu kuwa namba 4. Imetupa heshima ya kufanya timu 4 zinacheza katika mashindano tofauti, CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Imetupa heshima ambayo mpaka sasa nini timu ya Tanzania inaitwa Simba Sports Club inatajwa huko Afrika. Maana yake kwenye mashindano yapo, sio wale chura kijani ambapo sasa hivi safari yao imeishia hapo. Maana yake ligi ikianza tena ikiendelea ya kimataifa Simba yumo. Na pia imetupa thamani ya wachezaji. Goli bora limetoka kwa nani? Pape Ousmane Sakho, linafahamika huko mpaka Senegali.
Hivi msimu Young Africans haijaliko bungeni?
Sasa italikuwa na nani? Kitu gani alichokifanya sasa alikwe? Siku ndio kuchafua nini mabenchi tu kule bungeni? Maana mnaalikwa watu mko na mtenda kutuchafulia mabenchi kule bungeni. Bungeni la mabenchi yana thamani mpaka kitu kaitwa pale ukakaa kuna thamani.
Kwa hiyo ile watakusema kwamba wananchi imewauma sana, ndio maana sasa hivi wanaanza kusema Simba inabebwa.
Tena imeamuma sana, na niwaambie tunawape taarifa katika goli ambayo mpaka sasa hivi linachunguzwa, lile la Kibu Denis alipiga ile marumaru ile ya mechi ya juzi jinsi ya Constantine, ile mechi linaelekea kuwa goli bora la msimu huu ambao tuzo zikitoka tena lile litakuwa goli bora. Maana yake Kibu Denis alimuua yule nani yule Djigui Diarra. Mda Kamishara alipiga marumaru kama ile. Nakumbuka ile mechi nilikuwa tena, nilipokuwa jeuri nilikuwa benchi la Yanga.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vitazidi kuwaumiza sana.
Sana, yani wataumia mwaka huu, wataumia sana. Yani sio hicho. Yani wataumia sana kutokana na timu yetu inapofanya vizuri. Wana Simba tumelia sana, tukavumilia. Tukasema it's about the time. Umeona, alafu tukakaa wao wamepandikiza manini majasusi yao yako kwenye timu yetu ambao wanawapa vibahasha huku wanatuhujumu. Tukapiga msako tukagundua. Sasa hivi sajili zetu tunazifanya Dubai, vikao vyetu tunafanya Dubai, maamuzi yanafanyika Dubai, hitimisho linakuja kufanyika huku Lunyas. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi hakuna siri yoyote inayotoka. Na tukibaini mtu anatoa siri za Simba Sports Club tunamfyeka muda huo huo. Yaani muda huo huo tunamfyeka hata kama ni CEO wa timu yetu anafanya vitu kama hivyo tunamfyeka muda huo huo. Hata kama ni kocha tunamfyeka.
Kwa hiyo hamna shushushu wa Yanga ndani ya Simba tena.
Hakuna kabisa.
Ila mashushushu wa Simba, ila mashushushu wa Simba ndani ya Yanga wapo.
Si ndio maana wanasajili nini hao Ikangalombo?
Mashushushu wa Simba ndani ya Yanga wapo.
Sisi tumewajaza kibao pale. Kwa nini tusiwajaze?
Wapo.
Wapo kibao pale vingi sana.
Kumbe kuna vitu vingi mnavijua kule.
Ndio maana nikakwambiaje watazidi kulalamika. Wao wameenda kumchukua Ikangalombo, si Ikangalombo mcheza sebene kule, ametoroka kwenye nini ile kundi la nini ile la kule Kongo, amekuja huku kucheza mpira. Hakuna kitu. Umeelewa? Ikangalombo si wapi yule nani? Hakuna kitu. Ndio usajili zao, kwa sababu hawana option, kwa sababu ulikuwa kuna majasusi wao wanakuja kutuibia makaratasi. Bana fulani hivi na hivi. Lakini Simba ina akili. Simba ilimkataa kina Aziz Ki, ilimkataa Pacome, Yao Kouassi Attohoula.
Kumbe mchezaji,
Kwa sababu gani? Walijua vision baadaye yao ni wazee. Leo hii unaona majeraha yanawasumbua.
kumbe Ikangalombo ile shughuli hamna eh?
Na hamna kitu ule mcheza nini?
Wamesema darasa ile.
Mcheza sebene yule. Hakuna mpira pale. Ndio Maana nikakwambiaje?
Nasikia mwalimu kamkataa. Ramovic kamkataa anakwambia huko.
Ndio maana nikakwambiaje, Simba jinsi ilivyo, maana yake scout yake ikiangalia ikitaja watu inaangalia vision baadaye hawa watatusaidia nini. Ndio maana waliachwa. Leo hii unaona Aziz Ki kiwango kila kadri inavyoenda kinashuka. Leo ukiangalia Pacome majeraha yanamwandama, ya Watola Kwasi the way hivyo hivyo unamuona. Lakini ukiangalia viwango vya hao wachezaji wao au Chata Kiboka, Valentina Noma mara mbili ni wachezaji ambao sisi ambao wanaokaa benchi ni nini, huwezi kumfananisha hata ukimweka Aziz Ki, ukimweka na ule Debora Fernandes Mavambo ana shine.
Kwa wajichanganya wenyewe kwenye usajili.
Ndio maana Simba akaachana nao.
Waache kulalamika.
Wale walipiga kelele, ndio maana Simba akaachana nao. Sisi tunachukua vijana wadogo ambao hii foto yake unaona, unit yao unaona, wanapendana. Goli likifungwa mchezaji yoyote Sharamuka bu unamwona anashangilia, anajiunga kwenye unit pale, hakuna mambo ya korogana sasa hivi kama zamani. Umeona wachezaji wao ambao wanaturogea wachezaji wetu wote tumewapa wao, waende wakarogane wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana nikakwambia Simba msimu huu ni Simba ya ubao bwela.
Kwa watalia sana. Huu ni mwanzo.
Sio kulia, washabiki wao pia watakuja kujiunga. Wataomba mjezi tu.
Kama mnatamba sana mwaka huu. Ligi bado lakini ujue ligi.
Nishatumia message sana, request wingi wanataka kuja kuhamia Simba, tunaambia mtulieni kumtatuletea virusi huku. Mtakuja kutuingizia vitu.
Mnatamba sana wana Simba.
Acha tutambe kwa sababu timu tunayo. Wewe huwezi kutamba timu imeishia kwenye makundi.
Kwani Yanga timu hawana?
Hawana timu.
Wanakwambia bahati mbaya ndio kutoka kwenye makundi bwana.
Wao waezeke makuti.
Timu nzuri, wanakwambia wao wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri. Kwa hiyo kule kutoka kwenye makundi bahati mbaya.
Kama bahati mbaya waezeke makuti litakuwa vizuri kwa sababu wewe kama timu una, kama timu yako inaishia kwenye makundi, sisi Simba tangu tushiriki lile kombe, hata ile msimu tumepigwa 5 mara mbili, tumepigwa na AS Vita tumechukua 5, tukachukua 5 na Al Ahly, lakini tulipita ile kundi. Sasa ujue kama Simba hizi mechi anajua kuzicheza. Wewe umekuja tu, umekuja kugawa utamu hapa kwako. Wewe unagaaje utamu kwako? Umegawa utamu kwako, wauni wameenda huko juu, wamekuja wakaja wakatoa tena wakachukua utamu mwingine nusu. Maana yake huwezi kuvuka kama kwenu kwako umenini. Sisi tukipoteza hata na alama 2 hapa kwa Mkapa, ujue tutaenda kuzitafuta. Sisi tulipoteza na Raja Casablanca kama unakumbuka. I think Raja Casablanca, yeah. Tulipigwa goli hizo. Simba ikasema no way, tutaenda kuzitafuta. Tukamtafuta yule Vita nini Vipers. Vipers alitupa pointi hizo 6. Alitupa 3 hapa, akatupa 3 kwao. Tulianza kwao tukabenuka nayo tukaja hapa. Nakumbuka alifunga Inonga Baka kule goli. Huku sio akafunga kina Chama sio kitu kama hicho. Akatupa pointi ngapi? 6. Tukaja tukakava ile ambayo tuliipoteza, tukapita. Sisi kundi tuna so hivyo, sisi tumeongoza kundi kuna Al Ahly, sisi tumeongoza kundi kuna AS Vita Clubs. So hii ya sasa hivi sisi wao tunacheza dini ile.
Mahesabu ya Simba yako vizuri.
Ndio maana hata huyu nani msemaji wao wa zamani huyu nani Manara alisema falsafa za nini za Yanga ni kucheza na Gandaika FC, Miembeni ya Zanzibar na Tukuyu Stars huko ya Iringa sio wapi, sio kucheza kimataifa. Ndio naona leo nimeshuhudia mbinu zao ni kucheza na Gandaika FC, sio kucheza kimataifa zaidi. Na hata ile CAF Champions League kwenda kufika robo finali ni papatu papatu hivyo tu, kwa sababu walikutana na kundi lao silo, kundi bovu, ndio maana wakapita. Na walisema nani Al Ahly Unga amechukua kombe. Na sisi wote katika kundi letu tunaopanga nao huwa siku zote kama afiki finali atafika nusu finali. Kama hii Al Ahly alikuwa kundi letu moja akafika finali akacheza na Kaizer Chiefs kama unakumbuka, wakaja kukutana tena. Orlando Pirates the same, CAF Confederation Cup akafika finali, akacheza finali na I think alifungwa ile finali. The same Al Ahly tena akaja akacheza na sisi akafika finali akachukua lile kombe. Kwa sisi group letu RS Berkane amecheza na sisi shirikisho ya nakumbuka nini Orlando Pirates alitolewa na RS Berkane. Alifungwa na RS Berkane finali na RS Berkane tulikuja tukampiga hapa. Kwa hata huyu CS Constantine usishangae akaja akakutana na sisi finali kule. Tukaja tukamtafuna kwa sababu kundi letu sisi hatukai na watu wa ajabu ajabu.
Watu wa ajabu ajabu. Neno la mwisho la kumalizia Lauzinho kuelekea mchezo wa kesho kutwa tarehe 6 Simba, tunamwanza mwenyeji kwanza Fountain Gate dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba pale Babati Manyara.
Katika timu ambayo hainumizi kichwa, sifikiri sana wala ambao haishtui ni Fountain Gate. Mimi naenda pale pale kwake nampiga goli 4, si nimeanza na 3. Na nilianza na 3 kama msimu uliopita. Nimpiga 3 Tabora hapa Dar es Salaam, akaja Fountain Gate nikampiga 4. Alafu wao wakaenda wakamfunga na Mungu. Kwa hiyo mimi nimeanza na Tabora 3.
Nakuja na Fountain Gate pale pale Manyara, nakuja kufunga goli 4, alafu narudi zangu da, nakuja kukutana na hawa vijana wa huko.
Kwa Fountain Gate anaenda kufa 4 nyumbani kwake.
Anachukua 4. Hifadhi clip. 4. Yaani akijipapatua wale jamaa wakiongeza mzigo zaidi, sasa zikaishia 3.
Mzigo gani tena?
Si wao waweka nini? Waweka bondi. Wewe hujui wale watu wa bonus?
Kumbe Simba kila ikicheza tu anaweka mzigo.
Ni kawaida hiyo. Hiyo ni kawaida, ndio maana nikamwambia mechi zetu ndio maana nikamwambia mechi zetu inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo Fountain Gate washaidiwa hela.
Fuatilia tu taarifa habari, mshike mshike viwanjani saa 3 utaona kwamba wale jamaa mzigo kama kawaida wanaidiwa, sisi tukifika tunajitafunia. Sababu tunataka watu wanaoaidiwa. Ujue mtu akiaidiwa, akirembwa rembwa vile anakuwa mzuri. Unapokutana naye unakuwa unafaidi. Kwa hiyo sisi tunataka wale rembwa rembwa, wale aidiwa, sisi tunafaidi wanaume.
Bwana Azinho, shukrani.
Sisi.